Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya online TV inaitwa Mlima Horebu. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Msomali. Tuko leo hapa ambapo tumepata ushuhuda kutoka kwa mama. Amesema bwana anataka kushuhudia ili mradi mamilioni ya watu kwa kupitia TV yetu ya Mlima Horebu, wengine wapate kuokoka na kujifunza zaidi ili wamjue Mungu. Mama, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Elizabeth James Walwa.
Okay, umetokea wapi?
Mimi nimetokea Bunju.
Bunju.
Ndiyo.
Umepajuaje Mlima Horebu mama?
Hapa nimepafahamu kupitia radio EFM.
Okay.
Nilikuwa namsikia mchungaji anahubiri pale, anafundisha, basi na mimi nikaona hapa ndio penyewe hapa.
Ndio.
Nikaamua kuja huku. Ingawaje wakati nakuja ilikuwa mara nyingi lazima nije na mtu, kwa sababu nilikuwa siwezi kuja mwenyewe kutokana na hali yangu miguu.
Ndio.
Lakini nilivyoweza kuja naye kama mara mbili tatu hivi, huyo mtu ambaye nilikuwa nasubiri atoke Morogoro ni mjukuu wangu aje, alafu ndio tuweze kuja, maana siwezi kutembea mwenyewe. Siku zote huwa nikitembea tunatembea na mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Lakini siku ambayo nilifika hapa kwenye madhabahu hii, kwa kweli baada ya pale nikaona kwamba sasa, nikasema kwa nini, maana siku hiyo ilikuwa yule mjukuu wangu aje na hakuweza kuja.
Ndio.
Nikasema kwa nini niendelee kumsubiri, nachelewa kwenda kanisani. Nikaamua kuja mwenyewe.
Ndio.
Nikasema ngoja niende tu, ingawaje watoto wangu wakaniambia utaweza kweli, sijui utapata shida nini, lakini mimi nikasema hapana, ngoja niende. Nikajiona nimeweza, miguu nimeweza, nimefika. Unaona, alafu baada ya pale nikaona ngoja niende, naendelea kuja mwenyewe mpaka hata siku ya leo hii nimeweza kuja mwenyewe kwa kutembea miguu yangu mwenyewe. Alafu pia pamoja na hayo nilikuwa na mwanangu anaumwa figo.
Ndio.
Nikaona kwamba kutokana na nilivyokuwa nakuja hapa, naona jinsi wanavyoomba, mchungaji anavyohubiri na nini, nikaona ngoja huyo mwanangu naye niweze kumleta mahali hapa.
Baada ya wewe kufika.
Baada ya mimi kufika, baada ya mimi kuona hali yangu inaendelea kuwa nzuri, nikaona na mwanangu ngoja nimchukue mwenye ambaye yeye anaumwa figo.
Ndio. Naomba sawa mama, naomba kabla ya kuendelea, nimesikia kitu kizuri ambacho natamani wana Horebu wa familia wa Horebu na watazamaji wa TV yetu ya online TV ya Mlima Horebu wajue nini kilichokushawishi baada ya kusikia redioni na kuweza kufika mahali penyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini kilichokushawishi redioni mpaka
Kilichonishawishi niliosikia jinsi alivyokuwa anafundisha, yale aliyokuwa anafundisha, nilikuwa naona kabisa kwamba haya ni ya kweli, ambayo maana unajua kuna wachungaji wengine unakuta wanahubiri pale wanafundisha, lakini wanapofundisha mara nyingi wanafundisha mambo ya duniani sana.
janja janja nyingi.
Unaona, janja janja nyingi, sijui utapata pesa ukifanya hivi, sijui kila udongo, sijui kufanya nini, unaona mafuta na nini na nini.
Sawa sawa. Mafuta. Sawa sawa.
Sasa nilipomwona mchungaji huyu, yeye yani anakazia kabisa Biblia inasema nini. Unaona? Sasa nilivyoona hivyo kwa kweli nikaona huyu ndio mchungaji wa kweli.
Ndio.
Nikaona ngoja niende. Na kweli kwenda kufika kama ninavyokuambia, kukanyaga tu madhabahu hii. Kwa kweli miguu ilivyokuwa, mimi siwezi kutembea, miguu naona mizito, mimi siwezi kukanyaga vizuri na nini.
Ndio.
Basi lakini baada ya kuja nikaona matokeo mazuri.
Ndio.
Nilivyoona matokeo mazuri nikasema na mwanangu anaumwa. Mwanangu naye anaumwa na tatizo.
Kwa nini asije? Sawa sawa.
Ana tatizo la figo. Nikaona ngoja nimlete mahali hapa. Kwa kweli nilivyomleta, nimemleta wiki iliyopita, Jumapili ile iliyopita ile.
Jumapili iliyopita, yes.
Na alikuwa yeye pressure ni juu.
Okay.
Figo sumu ni nyingi. Si unajua figo nani mara nyingi kunakuwa na sumu mwilini.
Ndio.
Ikawa ni nyingi, zilikuwa 700. Unaona? Sasa juzi jana ameenda hospitali jana kupima, wamekuta zile sumu zilikuwa 700, sasa hivi zimekuwa 400. Na ile urea ambayo ni aina ya sumu hiyo hiyo pia, lakini ilikuwa 23, sasa hivi imekuwa 15 ambayo inatakiwa iwe 23.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani imebakia nani moja tu. Na kule ni 700 imekuwa 400, zinatakiwa ziwe 200. Kwa hiyo yani ni dalili nzuri, yani kabisa Mungu ametenda.
Baada ya kufika tu Mlima Horebu.
Unaona? Baada ya kufika hapa na kuombewa, maana mchungaji ndo aliyemuombea.
Ndio.
Baada ya kumuombea basi akanani tena, nikapenda mchungaji huyu. Kwa wachungaji wengine utakuta anasema acha kwenda hospitali, sio acha dawa. Huyu hapana. Alisema kwamba nendeni mkapime. Baada ya kumaliza maombi akasema nendeni hospitali kama kawaida, lakini kule kule mtapata jibu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na kweli tumeenda hospitali tumepata jibu hilo. Hata wenyewe madaktari wakashangaa, kwa sababu wewe fikiria 700 mpaka zimefika 400, 123 mpaka zimefika 14. Unaona?
Ni kitu cha kushangaza kwa kweli. Sio kawaida.
Bila janja janja hapo.
Bila janja janja. Kwa hiyo kwa kweli kitu kama hicho nimeona kwa kweli Mungu yuko mahali hapa.
Sawa sawa. Asante.
Kabisa kabisa, yani kwa kweli nimeona hilo na namshukuru Mungu kweli na sitoacha. Mpaka nikasema sasa hivi kweli lazima nijiunge kanisa hili. Kabisa. Nimesema kabisa mimi nitakuwa mshirika wa kanisa hili.
Ni jambo zuri sana.
Kabisa.
Mama, sisi tunafurahi sana familia ya Mlima Horebu kusikia shuhuda yako, na hii shuhuda tunaamini na tunaamini zaidi kwamba itaenda mbali mbali zaidi kabisa.
Yani ndio. Ndio.
Sisi tunachoomba wewe mwana Mlima Horebu, subscribe TV yetu, like, comment, njoo kanisani, fuatilia vipindi vyetu, tusikilize kwenye redio yetu kama mama hapa amesema ametuona kwenye EFM radio pale na ametusikiliza, na wewe usiache kufanya hivyo.
Ndio.
Mama, tunachokuomba sana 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 useme neno moja tu kwa familia ya Wanahorebu.
Ndio. Ndio, ndio. Kwa familia ya Wanahorebu nawaambia kweli wamebahatika, wamepata mchungaji wa kweli.
Amin.
Maana sasa hivi manabii, wachungaji wengi wanakuwa wa uongo, janja janja nyingi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwa kweli hapa mimi ninaamini kweli kabisa. Hapa naona ndio nimefika. Huku kuna mchungaji wa kweli kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Shukrani sana mama.
Amen.
Shukrani sana.
Amen.
Mwana familia ya Mlima Horebu, shukrani sana, endelea kuwa nasi kututazama. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Asante.